Police officers have been urged to plan early for their retirement by managing their salaries wisely and investing in meaningful ventures that will support them in the future, instead of misusing their money on unplanned luxuries and ending up suffering later. Speaking during a Thanksgiving ceremony in Kisaju, Kajiado County, for the retirement of Deputy Chief Chaplain Bishop Kibet Kipkoech, who serves as the Chief Chaplain of the Administration Police, he said that most officers tend to live beyond their means and are shocked when retirement comes, as they begin to struggle immediately after their salaries stop. Bishop Kibet added that this issue really affects the families of police officers who sometimes return home empty, leading to complaints, even separation from their spouses.
Officers kusema ya kwamba wanaenda retire, wengine hata inabidi watoke kwa kambi usiku ili wasionekane wakienda retire. Lakini jambo hili ningesema ya kwamba kama mtu angelikuwa tayari psychologically, physically na hata mambo yake ya kinyumbani, angeenda nyumbani akiwa na furaha na angeenda akiwa mambo haya hayamjamguza sana. Na kwa hivyo ninasihi officers wetu wajiandae kwenda retire, kwa sababu mtu mmoja aliandika akasema ya kwamba ukiandikwa leo unaanza kuretire kesho.
Tujipange kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, na kujipanga inahitaji hekima ya kuinvest, ya kuweka kile umepata, kuweka vizuri, kuinvest katika plots, kuinvest katika money market.